Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin warham allahumma mashayikhana wa auladana wa muallimina wal muslimina ajma'in. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was-sabirina was-sabirati was-sadiqina was-sadiqati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was-saimina was-saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ndugu zangu katika Uislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo siri ya mafanikio yetu hapa duniani na akhera. Nimesoma katika Qur'ani tukufu aya ya 35 kwenye sura ya 33, inasema innal muslimina wal muslimati, hakika ya Waislamu wanaume na wanawake, wal mu'minina wal mu'minati, na waumini wanaume na wanawake, wal qanitina wal qanitati, na watiifu wanaume na wanawake, wasadiqina wasadiqati, na wakweli wanaume na wanawake, wasabirina wasabirati, wenye subira wanaume na wanawake, walkhashiina walkhashiati, na wanyenyekevu wanaume na wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka wanaume na wanawake, wasaimina wasaimati, na wenye kufunga wanaume na wanawake, walhafidhina furujahum walhafidhati, na wenye kuishi wakiwa wanahifadhi matumizi ya tupu zao wanaume na wanawake, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na watu wanaoishi kwa kumtaja sana Allah wanaume na wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waliojipamba na sifa hizi duniani, Allah ndiyo aliyowaahidi na kuwaandalia msamaha unaotokana na yeye na kuwatia katika pepo yake. Huo ndio ujira mkubwa ambao watalipwa watendaji waliotumika katika dunia hii kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachojifunza katika aya hii, ndugu zangu Waislamu, aya yenye mambo mengi ndani yake, lakini ninakusudia mimi kuhudhurisha mbele yenu moja katika hayo mengi. Moja ninalokusudia tukumbushane ni kwamba hakuna njia ya mkato kwenda peponi. Usijihesabu kwamba mimi Muislamu, pepo iko kwa ajili ya Waislamu, na maadam mimi ni Muislamu, mimi ni mtu wa peponi. Ukapiga hesabu za kimantiki halafu ukaona njia yako wewe ya peponi ni nyeupe. Njia ya peponi ni tabu, ina usumbufu, na lazima mwenye kutaka kufika huko ajipinde, afanye kitu cha kiwango kinachojulikana. Si mujarradi wa kusema mimi ni Muislamu ikawa imetosha. Uislamu ni hatua ya awali kwa mtu anayetaka ujira wa akhira. Akishapiga hatua hiyo, kuna na mambo mengine ya ziada yanahitajika kwake. Na hivi huyu Muislamu akiyaendea hayo mambo ya ziada, pana vigezo vya kukubaliwa hicho anachokitenda kwenye mambo ya ziada. Akitenda kwa mujibu wa viwango na vigezo vinavyohitajika, bado kuna uhakiki. Itafanyiwa uhakiki kazi ya kila mmoja wetu, kafanya kwa ufanisi wa kiasi gani, ubora wa kazi yake ina kiwango gani, alafu walipwe kwa mujibu wa kiwango chake. Kama yote haya huyazingatii ukatosheka na kwamba mimi ni Muislamu, basi utamalizia umri wako ukiwa ni Muislamu, halafu ukifika mbele ya haki kwenye mizani unaambiwa kazi zako zote ziko chini ya kiwango, hazifai, kwa hiyo hustahiki malipo ya aina yoyote hapa. Ndugu zangu katika imani, kuna hadithi aliyoisimulia Bwana Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ambayo wameitoa Bukhari na Muslim. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi idh tala alaina rajulun shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadu sha'ri la yura alayhi atharu safari wala ya'rifuhu minna ahadun fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa dhalla yas'alu ya Muhammad akhbirni anil islami. Qala alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah wa tasuma ramadana wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni 'anil iman. Qala al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni 'anil ihsani. Qala al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala sadaqta. Qala fa akhbirni 'ani as-sa'ati ayyana mursaha. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Qala fa akhbirni 'an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-urata al-hufata al-'alata ar-ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Qala sadaqta. Fantalaqa wa labithtu maliya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Umaru atadri man as-sa'il? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala dhalikum Jibril atakum yuallimukum dinakum. Ni hadithi ndefu lakini ina manufaa sana, tuisikilize kwa makini. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, khalifa wa pili wa Uislamu, anasema siku moja walikuwa wamekaa mbele ya Mtume, wao kama wanafunzi wako mbele ya mwalimu wao msikitini, wanasoma mambo ya dini yao. Kawaida Mtume akikaa sehemu, masahaba wake huwa wamemzunguka.
Wamemzunguka duara karibu hapa, na wanaokuja wanaungana na waliokuwepo. Kwa hiyo waliokuwa wanakuja mwisho wanazidi kukaa huko nyuma, wanajaa. Sehemu ya safu ya mwanzo ya masahaba waliozunguka na Mtume pana kajiuwazi kidogo. Kwa hiyo pale kwenye uwazi kidogo baina ya Mtume na masahaba wake, Omar anasema idhtala alaina rajulun, alituzukia tu mtu mwanamme. Mtu huyu walipomwangalia, shadidu bayadu thiyabi, umekwenda mno weupe wa nguo zake, yani kavaa nguo nyeupe sana. Shadidu sawadi shari, umekwenda mno weusi wa nywele zake, bimaana ana nywele nyeusi sana, kijana bado hana mvi. La yura alaihi atharu safari, ukimtizama haonekanwi na athari ya safari, kwamba labda akatoka masafa kidogo, ana hema, ana vumbi la njiani, au alama inayomtambulisha huyu alikuwa safarini ndo kaja sasa hivi. Wamemuona yuko smart, msafi, yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawajui kaja vipi, wao wanamuona tu yuko pale. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, huyu mgeni wa ajabu akaelekeza magoti yake mawili kwenye magoti mawili ya Mtume. Mtume alikuwa amekaa kikazi kile cha tashahudi, kakalia mguu wake na magoti yake yako mbele. Huyo mgeni walivyomuona na yeye kakaa mkao ule ule aliokaa Mtume. Kwa hivyo wameelekeana na magoti yao yameelekeana. Wadhalla yasalu, mgeni akaanza kuuliza maswali. Wale wanafunzi masahaba wa Mtume wakaona labda huyu ni mtu kaja kutaka kujua elimu ya dini yake, lakini kaja vipi hawajui, anatoka wapi hawajui, huyu ni Mwarabu wa kabila gani hawamfahamu. Zaidi ya walipomchunguza wakamkuta yuko na wasifu kama ulioelezewa, ni kijana, ana nguo nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana, haonekani kuwa katoka safari. Kaja kakaa mbele ya Mtume anauliza maswali. Swali la kwanza alilouliza mgeni huyu, kauliza ya Muhammad. Na si kawaida kwa masahaba baada ya kufunzwa heshima mbele ya Mtume, si kawaida kwao kumkata jina. Huyu kamwita hivyo ya Muhammad. Wao walifunzwa wamwite kwa cheo chake. Kwa hiyo masahaba walikuwa wakimwita Mtume wanamwita ya Rasulallah, ya Nabii Allah, na majina yanayofanana na hayo. Huyu kamwita ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islami, hebu nifundishe Uislamu, nijulishe, nipe habari kuhusu Uislamu. Uislamu ni nini? Qala, Mtume akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu kwanza ushuhudie, weye mtu ushuhudie, ulimi wako utamke na moyo wako huo unazingatia kinachosemwa na ulimi, kwamba duniani hapa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake Allah. Ushuhudie hilo kwanza. Watukima sala, ukishashuhudia hilo udumishe sala kwa utaratibu wake, na ukishakubali sala, watuutia zaka, uhangaike kwenye machumi, utafute pato la halali, na likifikia vigezo pato lako ulitolee zaka. Watasuma Ramadhana, na kuna miezi 12 ya mwaka. Ndani ya miezi 12 ya mwaka kuna mwezi wa Ramadhani tumefaradhishiwa kufunga, ulikubali hilo. Watahuja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Na la tano, katika umri wako ujipange na ujiandae kwenda kuitembelea nyumba iliyoandaliwa kwa ajili ya kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala mara moja katika umri wako utakapopata uwezo wa kufanya hivyo, ni lazima ufanye hivyo. Hayo ni mambo matano ambayo Muislamu anapaswa ayakubali.
Baada ya jawabu muulizaji, qala sadaqta, akasema umenijibu sawa. Omar anayesimulia anasema faajibna liman yasalu wa yusaddiqu, tukamshangaa sana huyu mtu ambaye yeye ndo anauliza halafu yeye anasadikisha, anasema kweli, kama yeye ndo mwalimu vile. Tukamshangaa maana alivyouliza labda tuliona anataka kufahamu, lakini akishajibiwa anasema sawasawa, umejibu ndivyo. Lakini hawawezi kuingilia kati ya maongezi ya mtume na mgeni wake. Wakakaa na mshangao, wanaangalia kinachojiri. Mgeni baada ya kujibiwa swali lake la kwanza akauliza swala la pili, fa akhbirni anil iman, Uislamu umenijibu sawa, sasa hebu nijulishe kuhusu imani. Nini imani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Imani ni mtu kuamini Allah kwamba yupo na ndiye mmiliki na mwendeshaji na msimamizi wa kila kitu. Halafu uamini siku ya mwisho kwamba leo tupo duniani lakini dunia itakwisha, kuna siku ya kiyama. Uamini malaika, uamini vitabu na uamini mitume kwamba Allah aliwateua baadhi ya viumbe wake hapa duniani kuwapa dhamana ya uongozi, ndio wanaitwa mitume. Wanapokea message kutoka kwa Allah waifikishe kwa watu. Na hawa mitume hawafanyi mambo kwa akili zao za kuzaliwa, hupewa vitabu vyenye mwongozo. Lazima uviamini vitabu vilivyotoka kwa Allah, ambao ni maagizo ya Allah yaliyokuja kwa hawa mitume kwa njia ya wahi. Na uamini kuna malaika, ni viumbe ambao Allah kawaumba, hawaishi hapa nasi duniani kama tunavyoishi sisi, lakini ndio watendaji wakuu wa shughuli zote kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uamini anao viumbe wanaitwa malaika, na uamini kuna siku ya mwisho, na uamini kadari ya mambo ya Allah yanayojiri ulimwenguni, kwenye mambo yanayotupendeza ya kheri na mambo yasiyotupendeza ya shari, yote Allah kayakadiria na yanajiri hapa duniani. Alipojibu swala la pili Mtume sallallahu alaihi wasallama, muulizaji akasema sadakta, na hili umenijibu sawa sawa, umesema kweli. Kauliza swala la tatu muulizaji, fa akhbirni anil ihsani, basi nijulishe kuhusu ihsani. Mtume akajibu swali la tatu kwa kusema al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni mtu huyu Muislamu muumini kufikia kiwango cha kuwa anamuabudu Mola wake kama anamuona. Yani wewe binadamu, maisha unayoishi duniani na miendo yako unayoenda na miamala unayofanya, una tahadhari na unaogopa na una heshima kama yule Allah unamuona. Ukifikia kiwango hicho, wewe ndo unakuwa muhsin minal muhsinin. Vile unavyomstahi Allah, unavyomuogopa, unavyonyenyekea, unavyotekeleza amri zake, unavyoacha aliyoyakataza, kama unamuona yuko mbele yako. Ukifikia kiwango hicho, wewe unakuwa ni muhsin. Fa in lam takun tarahu, hata kama kwa uhakika Allah huwezi kumuona, lakini uwe una yakini, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona. Kwa hiyo uwe na staha, uwe na adabu, uwe na nidhamu. Alipojibu hilo swali la tatu, muulizaji kama kawaida, qala sadaqta, akasema na hili umejibu sawa, umesema kweli. Kauliza swali la nne, fa akhbirni ani saati ayyana mursaha, niulize nijibu, nipe habari kuhusu kiyama. Kiyama kinakuja lini? Kiyama tumeambiwa kipo kinakuja, lakini ayyana mursaha, lini kitatia nanga? Kama kiko safarini, kiko baharini, kinasafiri, kitafika gatini lini? Qala, hapa kwenye suala hili Mtume akasema laisa almas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mwenye kuulizwa suala hili hawi ni mwenye kujua zaidi ya muulizaji.
Ukizingatia muulizaji ndo huyu mgeni aliyekuja kauliza swali, muulizwaji ndo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jawabu aliyoijibu aliyeulizwa hajui kama anavyojua muulizaji. Ni sawa sana kusema suala hili kama ni kujua wewe unajua zaidi kuliko mie. Akina Omar na wenzake wanasikiliza tu mjadala huo. Alipoona hakujibiwa suala hili, muulizaji akauliza suala B, fa akhbirni an amaratiha, kama hujui kiama kinakuja lini, exactly ni mwaka gani, siku gani, saa ngapi, hujui. Fa akhbirni an amaratiha, nijulishe angalau dalili zake basi, kabla hakijaja patakuwa na ishara. Ishara gani? Mtume akajibu kwa kusema antalida al-amatu rabbataha, ishara za kwamba kiama kiko karibu ni kufikia wakati hapa duniani mwanamke akamzaa mmiliki wake. Al-amatu ni mwanamke, maana yake ni mtumwa mwanamke, ni kinyume cha neno abdun. Abdun ni mtumwa mwanamme, amatu ni mtumwa wa kike. Sasa sote sisi ni ibadullah, ni waja wa Allah, watumwa wa Allah. Kwa hiyo wanaume ndo wataitwa ibadullah na wanawake watakuwa ni imaillah. Amatun ni mmoja. Kwa hiyo utafikia wakati hapa duniani antalida al-amatu rabbataha, mwanamke atazaa mtoto, mtoto aliyezaliwa ndiye awe bwana mwenye amri wa kumpelekesha mama yake. Make rabbatu ni feminine ya neno rabbu. Rabbu mola au mlezi wa kiume, rabbatu ni mmiliki, mdhibiti, mlezi wa kike. Sasa kama kuna mtumwa, basi yule mmiliki wake ndo anakuwa rabbu wake, kama alivyojibu Yusuf, innahu rabbi akrama mathwaya, bwana wangu huyu amenitunzia vizuri makazi yangu, siwezi kumfanyia khiana. Kwa hiyo amatu ni yule bwana mwenye kumiliki mtumwa, lakini wa kike. Hata wanawake walikuwa wanamiliki watumwa. Kwa hiyo mama, inafikia wakati kwenye ulimwengu huu mama anazaa mtoto. Kikawaida mtoto anatakiwa awe mtiifu na msikilizaji na awe na heshima kwa mzazi wake, lakini itakuja kipindi yatageuka mambo. Huyu mama yeye anazaa mtoto, lakini hatamu za kuendeshwa huyu mama ziko kwa huyu mtoto aliyezaliwa. Mtoto ndo anampelekesha mama yake, mtoto ndo mwenye amri, mtoto ndo mwenye sauti, mtoto ndo mkali kuliko mama, anathubutu kumfokea, kumkemea. Mtoto ana maneno mengi mbele ya mzee wake kuliko mzee mwenyewe. Ikifikia hali hiyo, kiama kiko karibu. Ni ishara ya kwamba kiama hakiko mbali. Antalida al-amatu rabbataha, mmiliki wa mama atakuwa ni mtoto. Mama atazaa mtoto awe ndiye mmiliki wake, yule mtoto ndo atakayemuendesha mama yake. Ishara ya kwanza. Na pili akasema, wa antara al-urata al-hufata al-alata riaa shai, itafikia kipindi waone watu ambao hawakuwa na utamaduni wa kuvaa viatu, hawakuwa na utamaduni wa kuvaa nguo nzuri wakapendeza, walikuwa masikini mno, na halafu kazi yao kubwa kama wana kazi au mali yao kubwa kama wamemiliki mali ni uchungaji wa mbuzi, wachunga mbuzi. Hii ni taswira ya watu ambao maisha yao ni duni, si matajiri, hawana pesa. Kama ni mali labda ni kumiliki mifugo ya mbuzi huko majangwani au maporini au vijijini, Lakini jawabu ya Mtume inaashiria watu wa quality hii, alurata, bimaana hawakuwa na nguo nzuri kama wanavyovaa watu wenye kipato, kama wanaenda uchi vile. Mtu nguo yake hiyo ya kuendea mjini, viraka vinaulizana, wewe ulikuja lini? Ndo kavaa hiyo, kafua vizuri, anakwenda mjini. Asili ya huyu mtu ni kwamba hakuwa na mavazi mazuri ya watu wenye kipato. Hufata alikuwa muda mrefu anatembea miguu chini, hana viatu, na watu wa vijijini wanaenda masafa marefu bila viatu. Halafu alalata ni masikini sana, hana akiba nyumbani ya pesa. Riaa shai, labda ni wachunga mbuzi. Lakini watu wa aina hii utakuja kuwaona kipindi hicho cha karibu ya Kiyama, yatatawaluna fil bunyani, wanashindana mijini kurefusha majengo. Anaangalia nyumba ya mwenziwe ina ghorofa mbili, anasema ndo kajenga nini? Mimi nataka niuzie nipate hichi kiwanja tu, nivunje hapa nijenge nyumba. Nyumba ya ghorofa mbili ataita banda au kiwanja. Au kama hakuinunua hiyo, atasema mimi nitamjengea hapa karibu nyumba, nimuonyeshe watu wanavyojenga. Asili yake huku ni masikini, lakini sasa ana maisha ya kushindana na watu kurefusha majengo. Muulizaji akasema ni kweli, umejibu sawa. Fantalaka, akaondoka. Omar anayesimulia hadithi hii akasema, walabistu malia, mimi nikakaa pembeni kando, nikawa na mchanganyiko wa mawazo, nafikiria ili tukio sijapata kuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hali ya masahaba wake wameemewa, akamuuliza Omar, ya Umaru, ewe Umar, atadri mani sail, unamjua huyu aliyekuja kuuliza maswali hapa? Omar akasema, Allahu wa rasuluhu aalam, Allah na mtume wake ndo wanaojua zaidi, mimi sijui kilichoendelea hapa, naona maajabu tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawajibu wote kwa ujumla, sio Omar peke yake, wote waliokuwepo pale kwenye lile tukio, akawaambia dhalikum Jibril, fahamuni yule aliyekuja hapa ni malaika Jibril. Atakum, leo kaamua kukujieni nyinyi kwa design ile. Mimi ndo anayekuja kila siku akaniletea hili na hili na hili, leo kaja vile. Atakum, kakujieni nyinyi, yuallimukum dinakum, lengo la maswali yake na majibu alitaka nyinyi mpate elimu ya dini yenu, kaja kukufundisheni dini yenu kwa mtindo wa maswali na majibu. Ninachotaka tunufaike nacho kwenye hii hadithi, kama nilivyotangulia kusema kwamba tunaashiriwa kwamba Uislamu na maisha ya mtu kwa ujumla hayana njia rahisi ya kumpeleka peponi mpaka ajipinde afanye juhudi ya ziada. Ni kwamba kwanza swali lililoulizwa ni Uislamu, nijulishe Uislamu. Uislamu ni hatua ya awali. Wengi wetu sisi wa hapa visiwani, alhamdulillah, tumezaliwa tukalelewa kwenye familia za Kiislamu. Wazazi kwa utamaduni wa hapa kwetu, mtoto akishakuwa anaweza kusema, anapelekwa madrasa, anafundishwa dini, anajua kusoma na kuandika na kusoma Qur'ani. Hii ni hatua ya awali tu. Wewe ni Muislamu wa kuzaliwa, au mwingine aliyezaliwa kwenye tamaduni na dini nyingine. Jambo la kwanza atakapotaka kuuona ukweli na kuukubali kuufuata, anasilimishwa, anaingia hapa kwenye Uislamu. Ndo hatua ya awali. Akatamkishwa shahada mbili na akajulishwa theory ya yale mambo matano ambayo ni nguzo tano za Uislamu: shahada, swala, zaka, saumu na hija. Hapa bado hajawa mu'min, kasilimu kuyakubali yale mambo theoretically, kinadharia tu, hajayafanyia kazi bado, na hana utaalamu au ujuzi wa kuyafanyia kazi. Suala la pili linamaanisha lazima mtu akitoka kwenye Uislamu apige hatua, aboreshe au akuze imani yake. Hiyo imani ndio yenye thamani. Kwa hiyo kila mu'min, Mtu akishakuwa na imani anakuwa ni Muislamu already. Lakini sio kila Muislamu ni muumini. Waislamu wako wengi lakini imani hawana na hawataki, hawana juhudi yoyote ya kupiga hatua angalau kuboresha imani zao. Kwa hiyo ukitoka kwenye Uislamu lazima upambane upate imani, uwe ni muumini. Muumini ndio yule ambaye akiambiwa jambo husikia, akikatazwa jambo hukatazika, akionywa huwa anafahamu lile onyo, anaonyeka, akihamasishwa kwenye kheri huhamasika. Huyu ndo muumini. Muislamu anaweza yote hayo asiyajali. Muislamu lakini yeye lilokatazwa ndo analipenda. Usizini anazini, usiibe anaiba, usidhulumu, ina matatizo dhulma, yeye anadhulumu. Anasema wangapi wanadhulumu na haijawa neno. Huyu ni Muislamu, anaweza akawa Muislamu, lakini imani moyoni mwake hana. Kuna kazi ya ziada afanye, aboreshe imani yake mbele ya Mola wake. Na kama anakufa Muislamu tu, Uislamu wake sio ishu, haumpeleki mahala popote, kwa sababu kaishi kama Muislamu lakini hajawajibika kwenye yale ya Uislamu. Kwa hiyo hatua ya pili ni imani. Lazima uboreshe imani yako na athari ya imani yako ionekane kwenye amal, kama Mtume alivyosema. Na Qur'ani yote ikitaja iman inaambatisha na amal. Imani peke yake haina faida kama amali haitendewi amali hiyo imani, na matendo mazuri peke yake hayana faida ikiwa mtendaji imani hana. Lazima afanye mtu bidii aboreshe imani yake, na hiyo athari ya imani yake iwe inaonekana katika maisha yake ya kila siku kwenye matendo na miamala yake. Hatua ya tatu, akijiboresha mumin zaidi ndo anafikia kiwango cha ihsani, anakuwa muhsinun minal muhsinin, wallahu yuhibbul muhsinin. Performance yake kwenye muamala baina yake na viumbe wenziwe na baina yake na Mola wake inakuwa ni nzuri, huyu ndo anaitwa muhsin. Kwa hiyo kwa Muislamu tu hii ihsani ataisikia inatajwa, haijui hata ladha yake hajaionja bado. Kwa hiyo baada ya Uislamu aboreshe mtu imani yake na ithibiti kwenye matendo. Akifanya hivyo anatakiwa awe na bidii mpaka afikie hicho kiwango cha ihsani ambacho kwa mujibu wa jawabu ya Mtume, antaabuda rabbaka kaannaka tarahu. Unaishi katika dunia hii, lakini unavyomwabudu Mola wako kwa maneno na vitendo ni kama kwamba yule Mola wako mnaonana uso na macho. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kiuhalisia wewe kiumbe huwezi kumuona Muumba, lakini ufahamu fa innahu yaraka, yeye Allah Muumba anakuona. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al habibul Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut. Qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.